Naam, ndugu mtazamaji wa BIN K TV, ni wako Bin Said Mwanza. Saa hizi ni majira ya saa 2, saa 1 jioni, na kwenye studio niko na mgeni ambaye ni Mami, ambaye ni dada yetu kabisa hapa, na tuko na mada ama tuko na kipindi ambacho kinaongelea kuhusiana na vijana. Hasa hasa tutaenda kwa kina dada, alafu tutajump kwenye wakina baba pia na wakina kaka wote. Kipindi ni kuhusiana na kwa nini wakina dada tukiposti picha kwenye Instagram, tukiposti picha kwenye Facebook, tukiposti picha kwenye Snapchat tunaonekana wazuri, lakini tukija ndani kunaonekana pachafu. Yaani mazingira ya mwili hayafanani na mazingira ya ndani. Kwa hiyo ndo kipindi chetu tuko nacho kwa leo. Kwa hiyo niko live kwenye Facebook, na kama una swali kwenye Facebook pia andaa swali lako kuhusiana na kipindi hichi, na ambaye atatuendelezea kipindi hichi atakuwa ni dada Mami hapa ambaye tuko naye kwenye studio. Kwa hiyo habari yako Damami? Uko vizuri kabisa. Sogelea microphone ili tuende vizuri kabisa. Okay.
Hapo vipi?
Sijakusikia vizuri, sauti yako ni kama ndogo hivi. Ngoja nikusaidie kuweka microphone vizuri.
Nisaidie ndio mbali.
Kwa hiyo microphone ina corona. Kwa hiyo ongea basi, nataka nikusikie kwenye microphone.
Ah, kwa sasa hivi kuna safi.
Sogelea tena microphone vizuri.
Babu, corona babu.
Microphone haina corona.
Ah ah.
Tutaweka hata na nini? Barakoa basi.
Sanitize.
Ngoja tuweke barakoa.
Yeah. Legeza bana. Unajua kaka, hapa ni studio ninafika kila mtu. Sasa kwa hiyo hatutaki.
Okay. 6 distance, yeah? 6 feet.
Bado?
Sikusikii vizuri.
Ah, itakuwa labda na matatizo bwana. Mbona mimi nakusikia?
Okay, ongea basi.
Hapo napo vipi? Hakuna.
Ongea basi.
Hapa napo. Ah? Mbona mimi hapa nakusikia?
Okay, vizuri sana, nakusikia vizuri.
Acha kelele. Labda unaumwa corona.
Okay. Kama alivyowaambia tuko na Damami kwenye BIN K TV, na kipindi chenyewe kitaendeshwa na yeye ambacho ni kipindi cha vijana ama wanawake. Hasa hasa atazungumzia kwa upande wa wanawake kwa maana yeye ni mwanamke. Kwa hiyo tunataka tujue kuhusiana mwanamke, ukimwona kwenye Facebook ama Snapchat unamkuta amependeza kabisa, yani ni msafi kabisa, lakini ukiingia ndani unakuta kwamba kuna yani hauwezi ukavua hata shoksi zitakuwa imeharibika kwa chini. Sasa inatokana na nini hiyo Damami?
Ah, nakwambia ndugu zangu, tuanzie hapo.
Okay.
Unajua hii karne yetu ya sasa hivi
Ya karne ya 21.
21, yaani tuseme kwanza wenye mama zetu, wacha kipindi cha wabibi na mababu, kuanzia mama zetu, mama mdogo, mama mkubwa hadi kwenye sisi tuko.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Hii ni karne mbaya sana.
Okay.
Tena dunia sasa hivi ni dunia ya mtandawazi. Utaona mwanamke au binti, tuseme binti na akina mama, yaani watu wote tuweke kwenye ensemble moja.
Mhm. Okay. Okay.
Twende Facebook, Instagram, Snapchat, TikTok na nini tena, WhatsApp, Messenger.
Mhm. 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 Mhm.
Hivi vitu vitano ni kama vile ni biashara.
Okay.
Biashara kwa nini? Unakuta binti
Mhm.
kila Jumapili anaposti picha.
Okay.
Akiwa mwanafunzi anaposti kila siku, yuko kwenye masomo na nini, tunatazama, tunaangalia, tuna comment.
Okay.
Lakini mara mingi ni kila Jumapili.
Okay.
Akivaa nguo ya mpya lazima aposti.
Mhm.
Ukiona binti ameposti, utamwangalia, unaona yule binti ni mzuri sana.
Mhm.
Na hizi simu zetu bwana zina kila rangi.
Okay.
Lazima kila rangi uweke, na nini na nini. Twende kwa mfano Jumapili ya leo.
Okay.
Hapa kwenye simu yangu imeangalia kuna watu wengi wameposti picha zao.
Mhm.
Marafiki zangu wengi, na kila mtu ni mzuri. Yaani nimeshindwa jamani. Nimchague nani?
Nimwache nani?
Twende taratibu hapo hapo. Umesema umeangalia kwenye simu yako na umeona wanawake wengi na ukasema kwamba umchague nani. Kwa hiyo ulitaka uchague kwa nini?
Nilitaka
Ama ulaki ndo tumaanishe hivyo?
yani kucomment. Sasa nimeshindwa.
Aha, okay. Umeshindwa kwa nini sasa?
Nimeona kila mtu ni mzuri jamani.
Ah,
Nipongeze, yani nikipongeza umoja, mwingine kula atachukia.
si kila mtu ana simu yake. Basi
Hata kama kisimu si ya kwangu.
okay, lakini unajua simu ni ya kwako sawa, eh? Lakini kila mtu ana simu yake na kila mtu ameposti kwa wakati wake na kila mtu anapata message kwa simu yake na sio kwa simu ambayo eti utatuma simu ya mtu alafu unakuja message inafika kwenye simu yangu. Hakuna, itaingia kwenye simu ile ambayo umemtumia message. Kwa hiyo wewe unaposema kwamba umeshindwa inatokana na nini? Kwa sababu unashindwa kuona kwamba wanawake ndo wamekuwa hivyo, wanakuwa wazuri kwenye mitandao, kufika ndani wanakuwa ni wachafu.
Twende taratibu, hapo hapo tunateremka.
Mhm. Okay.
Yaani usiwe na pressure kuhusu hilo.
Lakini mbona sauti yako kama unaremba remba hivi ndogo sana, unaona? Tatizo unajua watu wanataka wakusikie. Sasa unaporemba sauti inakuwa tayari kwanza tuna mchumba wewe?
Maswali gani hayo bwana? Tunakoseana bro.
Ah, basi wewe si ni mdada na mimi ni mkaka, eh? Kama maswala hayo lazima yawe ama ni yako nje ya pazia.
Yaani hiyo maswala bwana na hii mada ni vitu vile tofauti sana.
Ah, si wewe si unataka kuwashauria wa binti wenzako, yani tunataka tujue sasa wewe yule papa garso akikuja pale nyumbani, yani anavuaga kwanza kiatu ama unamwacha tu apite kwenye tapi akiwa na kiatu?
Unajua kitu ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Sisi wasichana wa leo tunathamini sana Facebook kuliko kuthamini usafi wa ndani.
Okay. Mhm. All right.
Unaona?
Mhm.
Msichana anaposti picha, utamwona ni mzuri sana.
Mhm.
Ila ukumbuke picha hiyo moja ni picha Jumapili, sio ya wiki.
Mhm. Okay.
Akienda kanisani kwa wenzetu Waislamu, akienda kwenye msikiti Ijumaa, kwa wenzetu wa Sabato ni sijui kama Jumamosi.
Mhm. Okay.
Unaona hapo?
Mhm.
Ni vitu vitatu tofauti. Kila watu wanaposti picha kufuatana ibada yao.
Okay.
Wakiposti ni wazuri.
Mhm.
Sasa turudi sasa kwenye mazingira ya ndani sasa. Unaona? Binti anaposti picha Facebook wapi na wapi. Kule kama ni binti bado hajaolewa, kule Facebook anatafuta soko.
Mhm.
Atakayempenda ni nani? Wamalizane huko ndani kwa ndani kwa Messenger, mambo wapashane manamba, wanatoka kwa wanaingia kwenye WhatsApp.
Mhm. Okay. Okay.
Unaona?
Mhm.
Facebook ni biashara kama nilivyokuambia awali.
Mhm.
Yaani maisha yake ya Facebook sio maisha yake ya ndani.
Okay.
Ndani unakuta binti kweli, unamwona huyu dada, unaona dada bwana mzuri sana.
Okay.
Ukifika mwao
Mhm.
utavaa kiatu. Kuna wengine kabisa utavaa kiatu.
Okay.
Yaani unapoangalia tu mazingira, wewe peke yako utakusuta. Acha nivae kiatu. Hii nyumba inastahili.
Mhm.
Unavua. Haya hapana, wewe vaa kiatu tu, karibu, wala usijali.
Mm.
Ingia tu.
Okay.
Utaingia.
Twende kwanza taratibu na hapo. Ukisema kwamba moyo wangu unanisuta ni kulingana na mandhari ambayo nimekuta pale ndani, na wakikwambia kwamba ingia tu usijali kuvua kiatu, ndo wanajua kwamba ndani kuko uchafu kabisa, ama ndo kumezagaa na uchafu ambao tunaongelea kwa siku ya leo.
Akikwambia eti yes, usijali. Kila kitu kiko kwenye mpangilio wake.
Okay.
Akikwambia eti wewe vua kiatu, sawa, anasikia aibu.
Mhm.
Eti akivaa kiatu hapa, akijiangalia hivi lazima kwanza atagusa nini? Mchanga.
Mhm.
Akamwambia eti hapana, wewe pita tu. Sawa, unapita. Anajua sababu ukivua utamsema, atasema huyu mtu huyu ni mchafu. Sawa?
Okay.
Utakuta kuna baadhi ya manyumba Nikisema kwanza kwa upande wangu, kuna baadhi kwenye manyumba pale kwetu tunapoishi sifiki, na nikifika na kaza roho, unasikia?
Mhm. Okay, twende taratibu. Wewe umesema kwamba unapofika nyumba, ukifika unakaza roho. Kwa nini unapoona hivyo, kwa nini haumshauri na wakati wewe unataka usaidie jamii, ama unataka umsaidie yule mtu, kwa nini haumwambii, "Eh bwana, mbona nimeona kitu tofauti ndani kwako?"
Wa mdomo koma, mdomo koma.
Kwa nini sasa?
Utaanzaje kumshauri mtu mzima na familia yake, au ni mtu ambaye yaani yeye mwenyewe ana akili zake, ndugu yangu.
Mhm.
Sawa. Oh, sijui unajua mama fulani, mazingira mwako bwana, mimi bado siyapenda.
Mhm.
Na atakwambia ule amolonda. Sio hicho.
Mhm. Okay.
Sawa. Bora kumshauria, nyamaza kimya. Sawa.
Okay.
Unakuta nyumba ya mtu ni mtu mwenye familia yake, au ni mtu matu kweli, kazi kweli inafanyika na watu wanachoka.
Mm.
Sawa. Lakini bora kwanza mtu unajitahidi, ukitoka kazini kabla nguvu bado haziishi, ukiona mazingira ya jiko yako haipendezi, safisha, osha vyombo, safisha vitu nini nini.
Okay, kabla tujaendelea twende kwanza break, alafu tutakuja tena kurudi kwenye mada yetu. Kwa hiyo twende break, alafu mambo mengine yatakuwa kwenye mpangilio.
Okay, safi tu.